Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji, na karibu katika Sports Arena ndani ya Kishazi TV. Kumbuka hii ni show ambayo inakuanga kubwa sana kila siku ya Jumamosi mwendo wa saa 8 hadi saa 8 jioni. Naam, vile vile huwa tunaungana hapa na wenzangu ambao ni Humphrey Nyabuto, Patel Masiza Junior ambao bado wako njiani na hivi karibuni watakuwa wanaungana nasi katika machambuzi ya spoti. Vile vile katika Sports Arena sisi huchambua masuala ya spoti kwa ujumla kuanzia Kenya, nchini Kenya, tukielekea huko ughaibuni na hata English Premier League ambapo pia tunamalizia na mechi za world football in general. Vile vile tukizungumzia masuala ya spoti nchini Kenya, hivi sasa kuna World Rally Championship ambayo inaendelea pale Naivasha. Natumai wengi mnafuatilia hizo, inapendeza sana kuangalia Kenya ambayo ime pia mechi ambayo ilifuata ilikuwa Kakamega Homeboyz. Kakamega Homeboyz walipatana APS Bomet. Kakamega Homeboyz walimcharaza APS Bomet bao 2-1. Mechi iliyofuata ilikuwa Bidco United ambapo walimcharaza Ulinzi Stars bao 1-0. Pia Mara Sugar wakapata ushindi wa bao 3-1. Vile vile mechi ambayo ilifuata ilikuwa Kariobangi Sharks ambapo walipatana na Tusker. Kariobangi Sharks walipatana na Tusker na Kariobangi Sharks wakaweza kupata ushindi mkubwa ambao ilikuwa 3-1. Pia mechi ambazo zilifuata Kariobangi Sharks na Tusker, Kariobangi Sharks wakagongwa na Tusker bao 2-1. Mechi iliyofuata ilikuwa Nairobi United dhidi ya KCB ambapo walitoka draw ya 1-1. Pia mechi ambayo ilifuata ilikuwa hapo Alhamisi ambapo Posta Rangers walibahatika. Unajua maana ya kusema walibahatika ni kuwa waliweza kusawazisha wakabaki kuwa 1-1 dhidi ya Gor Mahia. Pia Posta Rangers wakamcharaza Kenya Police. Tukuzungumzia masuala ya spoti moja kwa moja. Kumbuka tutaungana vile vile kupitia njia ya rununu na Bwana James Obiero ambaye huwa anatufuatilia kila uchao katika masuala ya spoti hapo mwendo wa Jumamosi. Vile vile mechi ambayo itafanyika hivi leo ni Sofapaka dhidi ya Nairobi United. Mechi itayofuata ni FC Bomet dhidi ya Bidco United. Pia Bandari wanamwalika pale Mara Sugar. Alafu pia vile vile mechi ambayo pia itakuwa kubwa ni Mathare United wanamwalika pale FC Leopard Bwana Ingwe. Alafu mechi za kesho, mechi kubwa sana ambapo Shabana wanamwalika Kariobangi Sharks. Alafu inayofuata ni Tusker. Tusker wanamwalika Kakamega Homeboyz. Naam. Hiyo ni baadhi tu ya masuala ya spoti ndani ya Kishazi TV. Tunamkaribisha mwenzetu. Umekuwa na wiki gani?
Mambo mengi nimekuwa kwa hapa jana juzi, unajua haters are always there bwana. Watu wa Man City wakitaka kuja Arsenal wakifika. Mambo ni mengi si, katikati ya wiki kumekuwa na mechi za Champions League ndio.
Mechi za Kenya sasa. Unaona kuna Safari Rally.
Bana kule Naivasha. Ojeenda huko.
Mambo ya Shabana. Kucharaza pale.
Shabana. Shabana kwanza goalkeeper ule.
Shabana hajafika hapa hamu.
Ama haezi fika. Kwa sababu unajua mambo ni mengi. Humphrey hawezi kuja kutetea. Uliona goalkeeper pia alipatiana. Bao la tatu ambalo lilifanya pia vurugu ikafika uwanjani. Tear gas hapa na pale. Yaani Kenya kila mahali kuna tear gas.
Hakuna Kenya kwa mpira.
Nilikuwa nilitazama hizo michuano, nikaona kwamba FC wanacheza, wanajituma. Na Shabana yenyewe walihangaika lakini sio sana. Walihangaishwa na sikutarajia. Nilikuwa nadhania ikikuwa mbaya sana FC watashinda mbili ama itoke sare.
Vunja rekodi jamani. 5-1.
Watu ambao kufurahia ni Gor Mahia kabisa. Walikuwa wanataka Shabana fanye vile imezoea.
Waka draw 1-1.
Wala Hiyo. Unajua ilipigwa na timu inaitwa BB Bread. Oh, ni mbaya. Unajua hii BB Bread ilimpiga AFC kwa mikwaju ya penalti. Hii BB Bread ikaipiga Gor Mahia goli 1-0. Hii ni michuano za Mozzart Bet ambapo mabingwa FC wametoka, pia Gor Mahia wametoka. Sasa sijui BB Bread watafika kule.
Wanja wanyonge jamani.
Amna, ndio michuano za Mozzart Bet zinabidi zishindwe na wanyonge.
Ukiona Polisi FC pia wameisha kulingana na mwaka uliopita.
Kwanza shida.
Naona wamepungua sana, sijui shida ni nini, sijui ni management ama sielewi.
Lakini si walifanya bado signing. Sasa nashangaa, mimi nilikuwa natarajia huu mwaka pia wata nini, watajituma kama mwaka uliopita. Najua walitushangaza sana kubeba ligi, najua kuvunja ile rekodi ya Gor Mahia. Tusker ilikuwa imekuja kidogo, pia Tusker yenyewe imepotea. Mimi nilikuwa naona hii mwaka KCB watasumbua wenyewe. Ah, wala.
Tukiangalia mechi za Kenya, hebu tuchambulie mechi za leo tuone kama tunaweza saidia mchambuzi wale wanaowekelea.
Kuna mtu bado anabeti mechi za Kenya.
Kuna mtu anawekelea maybe anatufuatilia hapa, ningependa tumpe ubashiri wa moja kwa moja.
Lakini mwekezaji ni mwekezaji.
Mwekezaji.
Lakini mimi hata na bob yangu ile sijaiwekea game za Kenya.
Naam.
Kwa sababu unajua game za Kenya unaweza weka Live FC unaweka over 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 one, lakini game za Kenya weki over. Sasa sijui utabeta aje. Juu unaweza
Hakuna bao zaidi ya
FC ndio ilifungako magoli mingi. Unajua nilishangaa sana. Sasa ndio game za Kenya sijui utaweka kichwa unapata inaisha sare, unaweka over inaisha 1-0. Sasa unashangaa unapata sahi kama sahi Nairobi United wako goli moja wanaongoza dhidi ya mwana Sofapaka. Ukizungumzia Sofapaka ndio wanaburura mkia.
Au mwaka huu
Imekuwa mbaya kwa sababu mwaka uliopita walikuwa top 8, lakini mwaka huu wanakaa wanaenda kukutana na Nzoia Sugar huko chini bwana. Ukiangalia nikikuta mechi za leo ni kama Mathare United dhidi ya Papa Ingwe.
Hapo tutacharaza hata tatu hivi.
Mathare dhidi ya mwana AFC.
Mathare Hiyo tunafinya.
Utapiga Mathare hawezi fanya ile kitu kama Slums Boys.
Unaona Mathare?
Ndio.
Ikiwa tuligonga Shabana, je, Mathare?
Unasema nini wewe? Unajua Shabana na Mathare hazifanani.
Unajua Shabana inaonekana mkubwa sana, mzito kwa kiwango ya wachezaji, inasumbua sana.
Unaona ile kitu inaitwanga disappointment. Unaona kusema kidogo ikuja ndio sasa usipochunga. Kuna game ingine APS Bomet dhidi ya mwana Bidco United.
Bomet, Bidco United hapo APS Bomet.
Hapa
Mimi nimeonea Bomet anaweza pata ushindi.
Bandari dhidi ya mwana
Wajamaa wa Coast huko pwani pwani waenda kulamba sukari.
Wanaenda kulamba sukari. Ama sukari italowe kwa maji.
Hapo naona hapo, acha tupe Bandari. Kenya Premier League siku hizi imekuwa mbovu sana.
Ndio
Jiji ya 1-1 sipendi. Sipendi. Hata competition.
Mathare na FC watacheza kule Nyayo.
Hata tu nzuri.
Bandari na Mara Sugar wacheze pale Kwale Stadium, kisha Sofapaka na Nairobi wacheze pale Bandari Annex. Kenya. Sasa ndio utajua mbivu ni mbichi. Ngoja michuano za kesho. Namuona kijana alikuwa anaitwa Moses Shummah.
Moses Shummah.
Moses Shummah akiwa bado ako kule Kakamega Homeboyz alikuwa tisho. Ameenda kule Zambia. Bado kijana anacheza. Na niliangalia kikosi sikumuona. Nikashangaa sana. Ama unatumianga criteria gani kuchagua kikosi ambacho kicheza michuano final squad hii friendly game?
Friendly games hapa ni kocha na pia kulingana na mashabiki ndio wanaojua ubora wa wachezaji, ndio inaleta chagua watu kama hao.
Nikiwasomea kikosi, taanza wako na goalkeeper Brian Omondi, Brian Bwire, Ian Otieno. Pia Odhiambo, Abud Omar, Gor Mahia, Zack Vina kutoka Wrexham kule Uingereza. Alafu kuna kijana Rooney Onyango kutoka Sudani, kuna Dani Sakari kutoka Kenya Police.
Nasikia alipanga polisi tena
Ako sahi ni Gor Mahia. Unajua kuna kijana hapa Zack Vina anatoka kule Wrexham. Ukitazama mechi ya Chelsea dhidi ya Wrexham kwenye michuano za FA.
Ili mlisumbuliwa.
Ilikuwa mbaya. Alafu fika midfielders kuna Alpha Onyango, Duke Abuya, Richard Odada, Chris Erambo na Manzur Suleiman. Mbona kumwita Kelly Madada? Kelly Madada.
Sawa, hiyo kikosi kiko sawa.
Madada FC. Kuna Odhiambo, William Job Ochieng, Mohamed Bajaber. Oh, Ryan Ogam.
Nzuri. Anakosa kwa hiyo kikosi.
Akosi. Alafu kuna Zek Obio, Clark Odor kutoka Grimsby. Manchester wanamtambua. Kuna kijana anaitwa Michael Olunga, Ryan Ogam
Kuna wachezaji wazuri
na Lawrence Okoth. Shida ni matokeo inakuanga imekataa bwana.
Wachezaji wako sawa bwana. Wachezaji ukiangalia, kuna midfield, defend, forward.
Sana.
Sawa.
Sasa ni tujifunze kupiga tiki taka.
Shida ni kufunga, sijui wanaogopa ama
Leo mafanzo Shabana wajalalamika. Kuna kijana wao anaitwanga Brian Mishira ama Mushira. Waliteta chana akaletwa kucheza bana, lakini sasa hizo haya ndio kikosi cha Kenya.
Hiyo ni kikosi cha
Tuzungumzie hicho kikosi. Unaona Kenya wameanza kuleta ile dhana ya kuleta wachezaji wenye wanacheza ligi za huko nje nje. Nimeona ukimfuatilia kijana Onyango kutoka kule Everton. Vijana tu wazuri wazuri wako huko nje. Hivi tukiendelea hivi, Kenya tutakuwa na ligi kama ya na timu ya taifa kama Senegali, Nigeria. Wachezaji wengi ukiona wanachezanga nje. Wanaleta experience ya majuu. Sasa sijui Kenya tunaelekea huko ama ni kukuja tu kucheza tu juu.
Kenya sidhani kama wanaelekea huko. Kenya ni kucheza tu. Kwa sababu unaangalia, nakumbuka CHAN. Walisema sasa huyo bwana Ruto ambaye ni president wa Kenya, ambaye alisema aliwaahidi watapewa sijui 10 million sijui nini. Ilifanya wakacheza vizuri sana. Inamaanisha Kenya wanacheza tu bora.
Bora waahidiwe.
Bora wamepata kitu ama bora wafike mahali fulani.
Mi pale naona tukimweka McCarthy sana tutafika far.
Tutafika far.
Tutafika far. Nimeona kuna at least a progress.
Atumie Carrick ball, Carrick book.
Akitumia hiyo hatutabeba kitu.
Carrick book mara hii imeshindwa.
Tunataka 2030 tunataka tucheze World Cup. Pia tukiangalia jedwali ligi kuu nchini humu kabla ya mechi za leo.
Jedwali.
Gor Mahia bado inaongoza baada ya mechi 23 na alama 50. AFC Leopards mcheza mechi 22 na alama 43.
Tunakuja.
Shabana mcheza mechi 23 alama 40. Kakamega Homeboyz wanafunga nne bora kwa alama 38 baada ya mechi 22. Wanaoburura mkia Ulinzi Stars nafasi ya 16 na 19. APS Bomet nafasi ya 17 na alama 19. Kisha Sofapaka na alama 14 baada ya mechi 23.
Mpaka msimu huu wameyumba. Sijapenda. Sofapaka msimu huu wamecheza vibaya, wamekuwa chini.
Sijui shida ni gani. Wanajitanga watoto wa Mungu.
Kuna relegation, hawajaenda mara moja. Lete timu nyingine ambayo iko sawa.
Nimeona pia ligi ya kina dada bado kuna watu bado wanataka kuboycott, sijui ni Hawana kifedha vizuri kwa sababu mechi ya leo, kulingana na Kevin anasema the Women's Premier League match between the Starlets and Ulinzi Stars at Stima Club failed to kick off after the home side decided not to show up for the fixture.
Sasa unapata mechi za Kenya mingi imepostpone, imeahirisha mpaka siku ingine, vitu kama hizi. Discipline iko chini sana.
Pia Trinity Starlets
Hiyo board ambayo inaangalia mechi za Kenya, sijui mbona haiko serious na hii mambo.
and City Park is also not expected to take place. Hizi ni mechi za kina dada ambazo zinafanyika bado.
Hata unapata wanaume pia hizi za wasichana pia zina postpone, inanibore sana.
Zinakuwa postpone.
Pengine umeweka umekelea hapo umewekelea unapata postpone.
Postpone.
Nzuri.
So unangoja pesa wakati mwingine.
Inaweza geuza mambo, maybe utakuwa umetegea hiyo weekend upate hizo pesa. Upate imesonga tena ingine.
Kulingana na wewe kwa hii kikosi ambacho kimetajwa cha Kenya, ni nani ulitarajia atakuwepo hujamuona?
Mimi kulingana na mimi natumai kila mtu ambaye nilitarajia nimuone hapo nimemwona. Mimi ningeona tu Pesa Wina ambaye nimeona Suleiman pale midfield, Augustine, alafu akipa Bwire, Raio Brian Omondi. Mimi sina shaka hao najua wakiwa na huyo captain ambaye ni Abdul, mambo iko sawa.
Abudoma.
Sina shida hapo.
Mimi nilikuwa nataka Kelly Madada kutoka FC, Moses Shummah kutoka Zambia. Nilikuwa najua wataitwa. Sijui mbeleni na mechi za kitaifa zinaisha bana.
Hiyo ukipata hiyo nje wanaletwa. Acha waanze
Hakuna cha kuwa option bana. Mnaleta hadi option kwa mpira.
mambo ya Kenya.
Ni kama tu kwa mapenzi. Wewe ukikuwa na mpenzi, huwezi taka ati wewe ni option. Unataka kuwa main man.
Main chick.
Sasa wewe kama sasa mchezaji, mimi siwezi kubali ati natumiwa tu wakati kuna shida. Bana. Mimi nataka uniite wa kikosi kwa sababu nina matokeo. Kelly Madada anasaidia FC Leopards.
Labda yuko tayari. Mimi walisema tu maybe hayuko tayari.
Wajua tayari na
Hayuko tayari. Unajua friendly games watu wengi wanajuanga sio bora sana.
Lakini ndio hali ya mchezo.
Hali ya mchezo sasa tukienda moja kwa moja katika FA Cup.
Moja kwa moja FA.
Niliona Chelsea mlipambana sana, mlipambana hata Arsenal kuqualify
Tulikuwa tunafurahisha tu, wanafurahisha tu mashabiki.
hadi extra time, lakini mkakuja mkashutua dunia
Haya mashabiki wafurahi. Wale tulikuwa tumeweka, tumengoja, tulikuwa tuwapige tu, lakini tuliambiwa kidogo kidogo.
kwa mbili. Joao Pedro kijana anacheza vizuri sana, baji ni moja.
Budget ni Hata Real
Hawana hiyo hawajawahi pata hiyo.
kuna wengine kuna kama hii tunakwambia mambo ya Chelsea.
Na
Mtu wapange.
Pole pole.
Msiende na mbio. Ni mtaka tu dakika 90. Kwani hizi zingine 30 ndio muongeza hapa zifanye nini?
Ndio mambo ya Kenya, Kenya League.
Hiyo ndio mambo ya FA. Ukiona pia
Kumbe ulikuwa keen.
hiyo ndio mambo ya FA. Ukiona pia Arsenal, Mansfield. Ile sisi ni Wrexham. Mansfield. Hiyo ni timu. Lazima ikufunge. Lazima za kufunga.
Lakini unaona nini? Arsenal ilisumbukana sana. Ilisumbukana jana kuqualify kwa hiyo mechi.
Ma clean sheet zilienda. Wali.
Au hiyo timu ingawapiga.
Jamani si mchezo. Oh.
Na sisi tulicharaza Newcastle bao mingi sana.
Ah bana.
Comeback of the year.
Mliponea bwana.
From 1 to 3-1.
Mliponea.
Bwana Marmoush amemzoea sana Newcastle.
Ni sana.
Ukiangalia bao ambaye amecharaza msimu huu Newcastle so far msimu uliopita na huu ni bao 7.
Bana, kuna mchezaji Man City ako na title. Erling Haaland.
Hata Cherki.
Ya, ai, mwezi yote ni dry spell inamuua.
Rayan Cherki, Erling Haaland, Foden wote watatu.
Kwani mliofanya nini?
Sijui shida ni nini?
Mliwanyang'anya nyota.
Haaland siku hizi amepungua sana. Sasa sijui mbona Haaland kiwango chake kimepungua.
Sasa kati Haaland na Marmoush ni kama mafans mnataka nani?
Sahii Marmoush, imagine sahii Marmoush tunamuona tunampendelea sana kuliko Haaland.
Sasa mtaki nani?
Manake Haaland unaweza pata pale hata hajashika mpira, anatembea tembea tu pale kwa box.
Si ndio kazi ya kocha striker.
Hata sahii ukipiga kona hawawezi funga. Man City hawezi funga kona sahii.
Unaona Haaland sio ule modern striker. Haaland ni analog striker. Mimi nifanye vya kwangu.
Ule wa kumalizia tu tapping.
Nimalizie tu.
Maamini kweli Vijana wetu wamekimbia.
Ni kama Delap. Kama Delap. Delap sio ati mimi nikuje katika uwanja nichukue mpira. Mimi ndio kwa box, mimi ulete ndio nifunge. Lakini
Na naona asipochunga iko Thiago anaenda kumshinda kwa Golden Boot. Unaona venye anakuja na Joao Pedro.
Joao Pedro anakuja mchunga.
Ako na bao ngapi sasa hivi?
Nani Joao Pedro? 15.
15. Anafuata Semenyo.
Semenyo. Alafu Igor Thiago. Alafu Haaland.
Igor Thiago. Haaland. Haaland ndio anatoka hapo. Mimi naona asipochangamka kwa hii mechi ya West Ham.
Ndio.
Anatoka mapema.
Lakini West Ham nawaaminia.
Tuko kana West Ham. Nakumbuka tukizungumzia masuala ya spoti, Champions League. Champions League imekuwa nzito sana. Imekuwa mgumu sana kwa timu za English Premier League. Nini ilifanyika na Premier League? Hebu zungumzia kidogo.
Kidogo kidogo hivi. Toto amekula zao tano. Tukadhania ni jokes. Ai, hiyo ni Tuesday. Arsenal piga sare. Man City kula zao tatu. Kidogo kidogo Chelsea wanakula zao tano. Nikasema
Nini ilifanyika jana? English Premier League tulianza vizuri. Angalia mwanzo Qualify.
Qualified.
Alafu timu ambazo zilisumbukana zinaenda hadi playoffs.
Bana.
Ndio hizo zinakuja zinatuvamia zinatufunga. Sasa inamaanisha Premier League, English Premier League hatujui kumalizia ama siri ni shida ni gani?
Ndio yote imeisha. Unajua tuseme ati English ndio iko chini. Ile tu ilikata, yani ilikata. Ilikata.
Ama tulianza kwa wenyewe.
Tulianza kwa unajua sasa inaenda home, kama Arsenal anarudi home, Chelsea home, Man City home.
Lakini sasa unajua sasa advantage ambao wale wako nayo ni wamefunga mabao mengi.
Mabao.
Sasa hizo bao kurudisha ni kitambo.
Inabidi tu kutoka kipindi ya kwanza. Kuna wakikisha tu watu wapate red card. Ama wafunge wapani waanze kucheza low block.
Lakini mimi I believe kuna makamba. Timu kama Chelsea, kama City, kuna comeback.
Comeback. Wacha tuamini lakini
Lakini comeback nayo Real Madrid nayo ilifanya mambo. 3-0. Tena hat-trick from Valverde.
Valverde. Hey, of all the people.
Hakuna Mbappe, hakuna Rodrigo. Hakuna sijui nani.
Arda Güler kucheza.
Hakuna.
Brahim pia
Tunafungwa aje bao 3-0 na mtu mmoja. Hata Vinicius Junior hakuona kitu. Aliuza penalty.
Ule left back wao alikuwa kweli Carreras.
Imagine Valverde anapewa assist from goalkeeper. Coaches alimpea bao ya kwanza, alimpea assist. Assist goalkeeper anapewa assist, unajenga defender wote unafunga hadi unajenga hadi goalkeeper.
Piga tu makazo.
Hakuona kitu.
Na vile Donnarumma alisema mnakuja na maubaya.
Donnarumma mara hii kiwango
Ama mlisahau notes.
Maana unajua Pep Guardiola pia alitumia mbinu fulani mbaya sikupenda.
Gani?
Aligeuza kabisa. Aligeuza formation ya mpira. Alianzisha na 4-2-3-1 ambaye hajaifanya.
Hizo ndizo zilikuwa formation za kitambo. Unajua Guardiola alikuwa anatumia formation ya kitambo kabla ya change to 4-1-4-1. Wakati anacheza na Rodri ama anacheza na Bernardo, Foden, Doku. Doku alishindwa kupita hata Trent.
Nakwambia Doku alivamiwa na Trent.
Of all the people.
Walikuwa jamaa watatu walimvamia kwa defense. So hakuona bao, hakuona kitu. Pasi ambalo alikuwa anapiga Semenyo hata hakuonekana.
Na Semenyo alikuwa
Pale niliamini kweli ni Bernabeu. Walifunga juu.
Mimi nilikuwa najua mnaenda kuhangaisha.
Mashabiki wanapiga kelele hadi wakakosa morale. Ukiangalia Rodri mahojiano yake na maruninga fulani alisema mashabiki baada ya Valverde kufunga bao ya kwanza, mashabiki walimkufisha roho, walipiga kelele, akasema hapa hata moyo wake ulikufa tu, akashindwa kucheza. Pale ukiingia Bernabeu kutoka sio rahisi.
Sisi pale tulikuwa paka Prince.
Na nyinyi pia.
Wakati wa kwanza dakika 76 Gyökeres akatupatia piga pasi tukafunga. Zikaanza kutiririka.
Eh.
Ya tatu.
Mkaleta comeback ikakuwa 1-1.
Khvicha akakuja.
Ikakuwa 2-2.
Alipiga scream ingine.
Alafu nikuulize, kuna kitu pia inanishangaza. Ile bao ambayo Dembele alifunga. Makosa ni ya nani pale? Ukiangalia vizuri.
Mafofana na goalkeeper wote. Fofana ange drive Dembele chini.
Defender watatu goalkeeper.
Yeye anamwacha anaingia katikati. Alafu goalkeeper
Jamaa anajigeuza anafunga.
badala ya dive anarusha mguu. Hata commentator alisema, "What's the goalkeeper doing?"
Should not throw a line but line.
Hapo Niliona hapo tena, hapo niliona nayo mlifanya defense ilikuwa mbaya. Alafu hizo bao za mwisho mwisho hizo.
Hizo bao za mwisho. Ona.
Marcelo anafunga tu bao.
Ya kwa hiyo ya tatu. Jorgensen akapiga pasi huyu. Bao ya nne, Reece James aka lose ball na akatembea. Unaona? Bao ya tano. Tena kutafuta bao.
Counter.
Akili. Bakula
Revenge.
Ni kama tu vile Arsenal wapata kona.
Naambia pia kuchambua masuala hiyo mambo ya Arsenal dhidi ya Bayer Leverkusen.
Ndio.
Hiyo mechi unajua Bayer Leverkusen ilikalia sana Arsenal.
Sana.
Sijui shot on target ilikuwa mbili peke yake.
Na ile pena.
Pena iliwaokoa.
Ilikuwa wish total.
Tena napata mashabiki wanasema kwamba hiyo ilikuwa uwizi.
Ah, hiyo ilikuwa pena. Hiyo pena gani hiyo?
Pena gani jamani?
Hata ukiweka in slow motion hapo.
Yo, Madueke alianguka mwenyewe bana. Kwa box. Na hivyo ndivyo wakati.
Hapo nani anafunga na kibio bio. Yule jamaa ni mjinga.
Na ukichambua vizuri unaona Bayer Leverkusen, hayo timu ni kubwa, iko na solid defense. Defense iko strong sana.
Kina Emily Tapsoba, Eric Garcia.
Hiyo timu iko best.
Kuna wachezaji kama Vasquez, Grimaldo.
Nimependa.
Kumbe kuna kijana anaitwa Patrick Schick.
Nazungumziaje? Naona Bodo bado anasumbua.
Aka timu kalitoka.
Huyu anafika fainali.
Aka timu nako kalitoka wapi yani?
Ilipiga Sporting 2-0. First leg. Timu inashutua bana.
Najua mimi nilijua bado imekaa hapo ipigwe na Sporting. Ukiangalia Sporting pia ni timu nzito, sio ati ni rahisi rahisi hivi. Lakini cha kustaajabisha full time 3-0.
Hiyo timu ilinishangaza bana.
Nikasema yenyewe mpira haina wa kwao bana.
Mpira ina kwao.
Nikajua hapa kinaenda kuharibika bana.
Bodo imenishutua sana. Ukiangalia hata tukiangalia kwa kuchambua hiyo Champions League venye ilivyoanza UCL, Liverpool Bodo wanamshinda kwa mabao.
Bora.
Bodo wako na mabao 12, Liverpool 20. Yaani Bodo wako na mabao 22, alafu Liverpool wako na mabao 20. Inamaanisha Bodo anashinda Liverpool. Bodo imekuja bana.
Na Liverpool walishindwa kufunga Galatasaray.
Ana kwambia sijui English Premier League shida ni gani. Unaona Liverpool wamefungwa mingi sana.
Walikataa mabao.
Walifungwa mingi.
Lakini pia aliuza 1-1 fulani.
Alafu unazungumziaje hiyo Premier Man of the month of February amepea Pep Guardiola since 2021 apata mara ya kwanza tena. Unazungumziaje?
Februari mlicheza vizuri mpaka mkaanza kutupatia matumaini.
Lakini huyu mzee ananishangaza.
Ndio kabisa shetani wala mna mpaka alama mbili sema rudisha sijui alama sita. Nini nao ni wajua hata Arsenal wamebadilika.
Unui inasemekana kwamba leo tukilose Arsenal win ligi imeisha hivyo.
Ndio.
Ni
Inaweza kwa sababu zimebaki mechi 7.
Kwa Arsenal ni 8 ambao wanacheza leo 7, alafu sisi ni 9. Na kuna moja na hand.
Hii mnataka kufanya mashabiki wa Arsenal watoke na wazimu. Msikuwe hivyo. Lakini sasa bali imebadilika. Ni kama Arsenal.
Arsenal imekuja. Lakini bado hatujui. Maana unajua kuna game on hand pia sisi wenyewe tujapatana na Arsenal, lakini shida yenye iko na picha mbaya sana.
Arsenal itakuwa
Tuko na Chelsea, tuko na Arsenal hapo, tuko na
Mkikuwa mmefurahi.
Chelsea hawezi tuachia. Chelsea nawatambua. Liam Rosenior. Kijana anataka atambe kwa hizi.
Rosenior hawezi piga timu kubwa.
Hello, hello.
Yes.
Aziza.
Mbona oh.
Nakwambia mzee mzee wa Rosenior hawezi piga timu kubwa ba. Timu kubwa zote ambazo amecheza nazo hakuna yenye ameshinda. Angalia Arsenal mechi zote tatu. PSG ndio inamchabaa.
Arsenal.
Sasa unaona Man City itamuogota. Walai.
Ni sawa hiyo mtupe angalau.
Sio tuwapatie.
Angalau tusumbue Arsenal.
Msipochunga nyinyi mtakuwa timu kubwa ya kwanza kupigwa na Chelsea.
Arsenal naona washaanza kujibandika, wameshabeba Ligi na bado mapema.
Arsenal pia inastahili kufurahia. Sasa mwache Arsenal pia wafurahie.
Kumbuka hapo weekend kesho Tunapatana na Carabao Cup final.
Ndio. Finali. Jumapili.
Ni kubaya.
Ni kubaya.
Hapo sijui mambo itakuwaje. Hapo naachia Mungu.
Kwani uone una matumaini na Man City?
Sisi tunajua ukimshikia counter, ile counter unaonanga za Arsenal na set piece. Ah, hapo wanaweza tuua vibaya sana.
Ala.
Najua Manchester City ukiangalia mechi ambayo walicheza na Real Madrid, niliona tu ukiweka tu counter. Ah,
Tuliona jana Marc Guehi.
Mmeshinda. Gwe. Tulia.
Ruben Dias.
Unajua sasa Manchester City formation hiyo anakuanga wa 4-1 hivyo. Lakini ukianza kucheza unapata defense wamebaki watu watatu.
Si O'Reilly amepanda.
Wala wengine wamepanda juu. Bado unapata wawili wamebaki pale.
O'Reilly anapanda.
O'Reilly amepanda, Musa amepanda. No.
Hiyo ya Real niliona alianzisha kijana Khusanov.
Mara hii hata hakucheza. Kiwango chake kilikuwa chini sana msimu.
Yaani Vinicius anakaa tu hivi anapiga tu assist pole pole.
Lakini Vinicius nashangaa sana.
Mbona?
Penalty unapigaje penalty kama ile kwa Donnarumma? Unakumbuka alipewa penalty akachezea penalty, ingekuwa 4-0.
Penalty ina mwenyewe bwana.
Alicheza na Maringo.
Sio Maringo.
Alifanya mguu akavaa na akafunga.
Alikuwa anataka kupiga.
Akashika.
Kila mtu na ujuzi.
Ikakataa.
Kila mtu na ujuzi wake. Sasa unaona akijaribu Panenka, goalkeeper anabaki katikati, unaonekana hujui kupiga kona, au hujui kupiga penalty. Lakini ni ile tu goalkeeper pia naye aligesi tu abaki. Sio ati alikuwa anajua.
Alafu anasema Donnarumma is the best goalkeeper.
He's still the best kwa sababu alihangaisha sana watu kule Champions League mwaka ambao ulipita.
Mtu ulibeba Champions League msimu uliopita. Leo Champions League unatolewa mapema.
Ah, msijali.
Haya ndio masuala ya sport chini na cha UCL.
Tukifika ligi kuu ya Uingereza kuna mechi mingi leo. Hata ni ligi tofauti tofauti kuanzia saa 12 Burnley watamkaribisha Bournemouth. Sunderland wacheze Brighton. Arsenal dhidi ya Everton saa 2:30.
Mechi kubwa hiyo.
Wakati Chelsea dhidi ya Alafu saa 5 usiku West Ham United wacheze dhidi ya
Chelsea na Newcastle mechi kubwa sana. Tunafunga na mabao 6-4. Na hasira tupigwa na Real Madrid. Tufikisha habari tunakujia nyinyi.
Haya.
Tunawakujia hapo Jumatano.
Kule Spain Uspanyola, Girona watamkaribisha Athletic Bilbao. Atletico Madrid wacheze dhidi ya Getafe. Real Oviedo wacheze na Valencia, kisha Real Madrid wacheze na Elche. Kule Ufaransa, PSG walipostpone game yao, wanataka wanajipanga kucheza na Chelsea. Wao
Jamani waliahirisha hiyo
ati wana wakati wa kufanya mazoezi. Na Chelsea kwani ilikuwa na wakati?
Hiyo si vyema sana, Hiyo si vizuri. Hiyo kitu inafaa chunguze kitu kama hicho.
Nishangaa.
Mbona Chelsea icheze mechi na game kubwa kama Newcastle then PSG inaahirishwa?
Sasa wana muda wa kufanya mazoezi. Lakini shauri.
Hiyo si vyema.
Kule Ufaransa kuna mechi tatu. FC Lorient wacheze na Lens, Angers wacheze na Udinese, AS Monaco wacheze na Stade Brestois. Kule Ujerumani, Bayer Leverkusen wanakaribisha Bayern Munich. Borussia Dortmund wacheze na Augsburg, Eintracht Frankfurt wacheze na FC Heidenheim, alafu TSG Hoffenheim wacheze na VfL Wolfsburg, kisha Hamburg wacheze na FC Cologne. Kule Italy Serie A, Inter Milan wacheze na Atalanta.
Inter Milan.
Najua walipigwa juzi na AC Milan.
Siku hizi jamani.
Napoli wacheze na Leeds, Udinese wacheze na Juventus.
Tangu ipigwe na Bodo imeanza kuyumba Inter Milan.
Hapana, si imefika wakati wa kupata kichapo. Ikifika wakati wa kupata kichapo, Unatulia, unapiga kichapo.
Bodo ilimtoa.
Unajua bado ilipiga Atletico Madrid.
Ilipiga, nakumbuka bao 1-0.
Kipa Atletico Madrid final. Acha tuko tumesahau.
Nishangaa.
Alipatiana nafasi mbili.
Alafu pia mechi ilinishangaza ni hiyo Tottenham kutoa huyo kipa Kisi dakika 16.
Alikuwa ameshachoka mchezo. Dakika 16 nil.
Dakika 3-0. Na bado walifungwa tu.
Waliendelea. Najua kwanza walikuwa ilikuwa pale kadi nyekundu.
Hiyo mechi ilishangaza.
Kwa sababu bana nilishangaa. Na namna gani hapa dakika 16 3-0.
Na mimi nashukuru sana Newcastle. Walimchezesha vizuri sana
Barcelona.
Hata kama walipata ushindi ya pia wizi tu mwisho mwisho.
Walijituma. Nani bado ushindi sio toka sare?
Barcelona ya wizi wizi, yani draw hiyo ya wizi wizi tu.
Hapana.
Penalty ni wizi, hiyo si kitu ambacho nasema
Penalty Ai, ile mguzi
hiyo ni wizi. Sasa sababu nasema penalty ni wizi, unaona chenye Arsenal walifanyiwa.
nani yao bana, ai hata VR wako chunguza ile nao ni mbaya.
Walipea tu bao ya bure. Havertz anafunga kwa former club.
Ona kule Tottenham Igor Tudor naweza futwa kazi bwana, kupigwa na Liverpool.
Tangu akuje hajawahi pata ushindi.
Sasa utapata ushindi saa ngapi? Ngoja nikutafutie list ya wachezaji wa Tottenham ambao wako na majeraha.
Timu nayo sijui msimu huu haina bahati kabisa.
Wachezaji wa Tottenham kama first 11 kama yote.
Alafu pia unajua hatujafanya ubashiri, unajua kuna wale wa kuwekeza.
Tutawapatia ubashiri.
Tutawapatia ubashiri.
Wakati tukizungumzia Tottenham dhidi ya Liverpool, kuna wachezaji zaidi ya 10 Tottenham wako na injury.
Tottenham Liverpool. Unajua Liverpool pia siku hizi sitambui. Liverpool siku hizi pia imerudi chini sana.
Liverpool tu ni Liverpool wa
Liverpool imerudi chini.
Liverpool. Tottenham, imagine Micky van de Ven, Romero, Destiny Udogie, Radu Dragusin, Joao Palhinha, Yves Bissouma, Conor Gallagher, Kulusevski, Kudus, wote wako majeraha.
Oh. Unapata Liverpool klabu iko nzima alafu apigwe. Itakuwa maajabu, itakuwa maajabu sana.
Watapigwa. Ndio hii sasa list yote.
Hey.
Micky van de Ven, Cristiano Romero, Radu Dragusin, Joao Palhinha, Yves Bissouma, Conor Gallagher, Dejan Kulusevski, James Maddison, Mohamed Kudus, Destiny Udogie, Lucas Bergvall, Wilson Odobert, Rodrigo Bentancur na Ben Davies wote watakosa mechi dhidi ya Liverpool.
Hapa ndipo.
Kuna sababu ya Liverpool utapiga yote.
Hapo sababu ni nyonge sana. Maybe au kujituma. Alafu pia Liverpool siku hizi sijui shida ni nini.
Liverpool ni Liverpool.
Shida ukiangalia Liverpool shida ni nini? Ukiangalia Ekitike anajituma vizuri.
Matokeo tu ndio hawana.
Matokeo imekata, sijui shida.
Ni timu ambayo tuseme
Cody Gakpo siku hizi mambo iliharibika ama tangu walete Ekitike.
Gakpo anacheza wing.
Cody Gakpo na huyo Gakpo na huyu mwingine huyu.
Kuna Ngumoha bwana. Kuna kijana anaitwa Ngumoha kutoka Chelsea alienda kule Liverpool. Kijana anapiga mingi sana kushinda kijana Cody Gakpo. Anashangaa sababu unajua Cody Gakpo ndio ako na experience sana Premier League. Unajua hadi wakati ambapo alikuja ligi mara kwanza, msimu wake wa kwanza kule Liverpool, alisuasua, alienda mechi kama 10 na bila kufunga ama assist. Kama tu vile Florian Wirtz alianza. So tuseme kila mchezaji ako na wakati wake, tuwape muda na tukiwapatia ubashiri, Burnley dhidi ya Bournemouth. Ni Brighton dhidi ya Bournemouth ama ni Burnley?
Burnley dhidi ya Bournemouth.
Naeka nani?
Hapo tunaona tu wote ni BB, lakini sasa hapo sasa eka tu GG. Sababu wote ni BB.
GG.
Eka GG.
GG? GG ama Bournemouth kichwa.
Ama Bournemouth kichwa.
Sunderland dhidi ya, ndio.
Sunderland wanamwalika Brighton. Hapa tunajua Sunderland kwao kutoka sio rahisi.
GG. Watu watatoka tu.
The Black Cats.
Sasa hiyo wanapigwa tu.
Kwa acha tuweke GG.
GG. Chelsea Newcastle.
Mechi kubwa tena.
GG.
Hii ni kubwa sana.
Chelsea kangi clean sheet siku hizi.
Hapa ni GG.
GG.
Na tukienda na GG hapo. Haya, tuendelee. Arsenal Everton.
Arsenal kichwa.
Wewe.
Arsenal kichwa.
Wewe.
Arsenal kichwa.
Arsenal siku hizi usiwahi wekea kichwa.
Na waeke hii utaona. Utaona matunda.
Arsenal siwezi wekea kichwa msimu huu. Unaona chenye ilifanyika hata pale FA Cup tunawekea Arsenal kichwa with the clean sheet, tunapata wametolewa 2-1.
Na alikwambia clean sheet. Ukiweka tu Arsenal kichwa.
Ukiangalia mechi walicheza na Wolves 2-2. Ukiangalia walicheza na Brentford 2-2. Tunatuliweka kichwa Wolves, tulijua tu ni kichwa. Sasa hapa unaniambia Arsenal dhidi ya Everton kichwa.
Arsenal kichwa.
Hapo weka kichwa. Hiyo ni ubashiri wako. Kila mtu ana ubashiri.
Kila mtu anaangalia mechi
Mimi si ati niko na chuki sababu mimi ni mshabiki wa Manchester City. Ile naona venye Arsenal inacheza. Wasipopata set piece ama kona, hapo hawezi bahati.
Unajua Arsenal ni ule mvulana ambaye anafuatilia sana mwanadada. Kila siku huyo mwanadada ikitokea, Arsenal anamfuata, Huyo mwanadada akifika mahali, Arsenal naye anapiga kona na rudi. Hivyo ndio wanakimbizana na Premier League. Sijui mwaka huu watamnasa angalau watapate namba.
Ah, naona Pickford akishika mabao hapa.
Hapo.
Hapa atashika.
Ah, Everton wanapigika bana.
Naona Pickford watashutua dunia.
Ah, Everton walipigwa na Man U.
Watatishikia Arsenal. Mashabiki wa Arsenal leo naambia Everton anawashika.
Ah. Oh.
Anawanyonga. Tuendelee.
Hamtaamini.
West Ham wanafunga na Manchester City Mechi ya leo.
3-1. 3-1.
Umeshasema correct score.
Man City 3, West Ham 1.
Naomba ikuwe hivyo.
Ndio.
Kesho Crystal Palace wanamwalika Leeds.
Hao wote ni GG. Over.
Wamesema Crystal Palace tangu wauze Guehi.
GG.
Mambo yaharibika. Alafu kuzungumzia anatoka nje. Anasema anatoka timu gani?
Kwa Juventus
Lakini kwao wanaweza kupata ushindi. Unajua wameanza kuamka, mchezaji wameanza kuja kiwango. Ukiangalia kwa mechi ambayo wamecheza Europa League, Conference League.
wanacheza Conference, walitoka sare.
Walitoka sare. Oh, walitoka sare.
Walipiga Tote.
Ah. Lakini Crystal Palace wanaweza mpiga Leeds leo.
Tote. Ehe.
Alafu mechi inayofuata ni Manchester United dhidi ya Aston Villa. Mechi kubwa sana.
Ah, Aston Villa watapigwa.
Kesho
Aston Villa watapigwa.
watapigwa. Niambie mbona.
Kwa sababu Aston Villa hakuna kitu wanacheza. Mechi yao dhidi ya Chelsea hawakucheza kitu. After kufunga ile bao,
Mlileta comeback ba.
wakapotea game yote.
Yaani unasema hapo juu nafasi sio yao.
Tena wakati walicheza na Europa League na I think ilikuwa timu gani hiyo nimesahau.
Lakini walibahatika pale Europa League.
Walibahatika, walikuwa wanacheza na Lille.
Ndio na pale Watkins alifunga bao.
Walikuwa wanacheza low block. Na najua kile ndio wataleko Man. Man U itawashanda.
Hawa wana uwezo.
Man U itawashanda.
Hawa wanahepa tu kwenda kucheza huko huko.
Man U itawashanda.
Bado watarudi kuchezea Conference Europa tu huko bado. Huko ndo kwao. Nottingham Forest dhidi ya Fulham.
Oh, GG.
Umesema Fulham haizi ipotea kwa Forest mara hii.
Hawezi. Wakipotea labda wapige 2-1.
Nottingham Forest ilitusumbua sana. Kuja ikadraw na sisi 2-2.
Aje wanyonge.
Ah, hii timu nimeiogopa ba.
Ni wanyonge.
Gibbs White. Hiyo ni bao gani alifungia Donnarumma?
Kisigino. Naomba Donnarumma. Donnarumma na Sanchez tofauti tu ni Donnarumma ni mrefu, Sanchez ni mfupi.
Alafu ukiangalia bao ambao wachezaji hufungia Donnarumma huanga goal of the month ama goal of the week.
Ndio. Kama ya Solanke.
Wanafunganga bao safi safi sana. Anajua kufunga mtu mkubwa kama sio rahisi.
Ndio.
Alafu Liverpool anamalizia na bado wanacheza na Tottenham kesho.
Sita. Liverpool wasipofunga hapa above 5.
Hey. Wako Anfield.
Wasipofunga above 5 Liverpool ni washezi.
Sawa, ni wachezi.
Wasipofunga magoli 5. Liverpool sio timu. Ina wachezaji goli
Inamalizia ni Brentford dhidi ya Wolves.
ndio pia akatufanya maajabu.
Sema Igor Thiago to win.
Ndio.
Hey, tuvuka kidogo tuende kwa UEFA Champions League matches ambazo zitachezwa kati ya wiki Tuesday.
Tuesday na Wednesday.
Nakumbuka second leg, nakumbuka 16
Ukipigwa unapandisha kwako.
unaenda kwenyu, unarudi Premier League hapa.
Kama uko kwenyu unaingia hotelini, unatafuta kiamsha kinywa chajio, unakula, unaenda una zako unalala.
Ah, itakuwa nzuri sana.
Sana sana.
Mashabiki, unaweza tuambia unatufuatilia ukiwa wapi? Unafuatilia ukiwa wapi? Unafuatilia safari ama unafuatilia mbashara? Na pia ungependa tuzungumzie yepi katika uchambuzi wa spoti ndani ya Sports Arena ndani ya Kishazi TV. Na leo kwa bahati mbaya tujaungana na James Obiero. Sijui shida ni gani, pia Humphrey Abuto ilikuwa tukue na yeye hapa, shida ni gani?
Mambo ni mengi.
Nimeona akinitumia
Hali ya anga ni mbaya. Pia watu wanashikwa na tuugonjwa tudogo tudogo.
Kama gani hivi?
Malaria.
Malaria unaweza shika nao wakati wowote.
Kifua kikuu, baridi, unajua baridi ikikuingia, kifua kikuu kinakubana bana.
Lakini wewe ubaridi kweli. Wewe uko na kama mama.
Mosquito.
Toka hapo unaenda na
Ah, we. Mke atakusikia bana.
ukitoka hapa Ndio unajifungia blanketi na
Hapana. Mimi kutoka hapa naenda zangu kutazama mechi.
Mechi. Mechi bado masaa.
Sasa saa hii ni kupita pita vichaka hapa na pale kuangalia mandhari.
Saa 12. Alafu pia tukienda kwa kando na spoti, tuingie kwa huyu jamaa ambaye ana imitate sana Oburu Odinga.
Oburu Junior.
Oburu. Anaitwa Professor. Ametamba sana bana.
Where is the DJ? DJ.
Na nasikia ni kijana kutoka tu hapa Jaramogi Odinga.
Kijana, ukimwangalia bila hizo makeups hizo, kijana mtanashati sana. Anafanya, walisema anafanya English lit kama sijakosea.
Ah, jamani professor jamani. Anaitwa Professor Oduor. Ametamba tamba tamba.
Ametembea station kadhaa, Radio 47, TV47, Radio Maisha.
Kila mahali hadi amefika, ako karibu kufika Citizen.
Ukiangalia kuna clip niliona waki act na Jmo Desino, unamjua huyu Jmo Desino huyo mmoja.
Naam.
Wameact na kipindi moja, comedy fulani hapo moja kali niliona jana usiku nikacheka sana. Nakumbuka
Ah, huyo kijana, huyo ni comedian mkubwa sana. Ana imitate the correct voice, power, mbwegze, mbwegze, power.
Weka nini?
Kama
Pia tukifika kule, tukienda majuu kule Amerika, unajua pia Iran wamekataa kwenda kucheza World Cup kule Amerika. Sema
Na pia mvua ilinyesha ya mvua ilinyesha hapo. Watu huko
sana. Alafu Donald Trump unajua alitweet aje? Akasema they better don't come because of their safety. Unajua anaongea tu shani shit shit. Unajua Trump Mzee fulani anaongeanga tu ana bororonga.
Jamaa anaga huruma huyu. Ule ni bure.
Hadi Iran vile wamejaa ngori.
Lana bure.
Wataweka huko mawe.
Hana huruma. Alafu pia nimeshangaa sana ukiangalia wiki jana huyu mzee ambaye amewekwa tena COTU Secretary General.
Oh, atu
I re-elected at what?
Alienda Alienda no post.
Huyu mzee mbona retire?
Hakuna mtu anataka kiidi. Sasa kama hakuna mtu sio unabaki. Shazi sana.
Mtazamaji, kumbuka pia sisi ni wachambuzi wa spoti, pia masuala ya Kenya, masuala ya nchi nzima kwa jumla. Pia tunajua
Waambie juzi Nairobi umetuonyesha swimming skills. Ai, kijana piga mbizi kwenye mafuriko kule. Watu tuko busy tunaokoa.
Ah, Kenya sahami. Kenya inapendeza.
Inaitwaje hiyo si?
Kenya Kenya inaenda Singapore ama Singapore.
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 Ama Singapore.
Hiyo ni mambo ya Kenya.
Pia tukifika kule tukizungumzia, alafu tutamaliza na transfer news hapa na pale. Tukichambua mechi za UEFA Champions League.
UEFA Champions League.
Sporting dhidi ya Bodo. Hiyo ishaisha. Ishaisha.
Umesema Sporting hazileta comeback.
Sporting akifunga labda magoli 2-1 ama 2-0.
Unajua mbona nimecheka? Unajua mbona nimecheka?
Mbona?
Nacheka hii timu bana, hata ina jina. Wanaitwa Bodo or Glimt.
Bodo.
Ninapiga timu yenye ziko na jina kubwa.
Bana, najua kutoka hapo watakutana na kati ya Arsenal ama Leverkusen.
Hiyo itasumbua sana. Ikifika quarter, Chelsea wanapatana na PSG.
Hiyo pia naona kwa muonekano ni kama ishaisha. Labda miujiza tu ifanyike.
Chelsea hamwezi leta comeback. Nakumbuka Chelsea ya kitambo mkiwa na huyu kocha ambaye mli
Tuchel ama Enzo Maresca.
Nakumbuka comeback ambayo mlikuwa mnafunga sita saba.
Wacha nikwambie, kuna mwaka fulani sijui ni
Shida ilifanya. Maresca inamaanisha anajua kucheza Champions.
2014 ama 13 2012 hapo. Chelsea walikuwa wamepigwa away na hii ilikuwa 3-0. Wakarudi Stamford Bridge, Chelsea wapiga 4.
Nne.
So kwa vile chochote kinawezekana, lakini hatujui, lakini ya PSG
Najua kuna kuanga na home advantage. Because pia hapo mashabiki ile morali inapandisha sana wachezaji moyo.
Bado siwezi sema hivi. Hiyo inakaa pia imeisha, itakuwa kubwa.
Hapa mechi itakuwa kubwa. Sasa unaona mechi za kuangalia ni Chelsea na hii pia Man City ambayo wanapatana pia na Real.
Man City Real, Man City wakijituma wako na uwezo sababu Real
Real naangalia Mbappe yuko pale, Rodrigo bado tu. Vinicius Junior alipata yellow card. Second leg Man City inaweza ushindi sababu hawezi pigwa home and away yote.
Mkipata ushindi labda 2-0 ama 3-0, lakini sioni. Wacha tutaona.
Tutaona. Arsenal Leverkusen.
Arsenal watapata ushindi. So wamerudi Emirates.
Lakini Leverkusen in the defense.
Ah,
Arsenal wasipojiangalia
wanamtafuta sana kinda wa Bournemouth anaitwa Tyler Adams, kiungo wa kati ambaye anatakiwa kuuziwa kwa angalau pauni milioni 45. Marcus Rashford atakuwa anasalia kule Barcelona, arudi Manchester United kwa sababu kuna
Manchester United. Ah, arudi Manchester United. Na sasa kwa loan bado.
mazungumzo yanaendelea. Barcelona wanataka
Najaribu sasa kifunga funga. Na sijaona kwenye transfer news wakizungumzia huyu mchezaji ambaye ana City inatarajia from Nottingham, captain, kiungo kati, Anderson.
Elliot Anderson.
Au pia Manchester United pia wanaangalia sana.
Unajua Manchester City. Mbona mimi sijui mtaka Elliot Anderson mpeleke wapi?
Anderson, unajua midfield mtu kama Bernardo anaenda kutoka, Rodri pia anatoka msimu kuisha.
Baadaye Bernardo anatoka msimu ukiisha.
Sasa lazima tuangalie watu ambao wanaweza saidia hapo katikati. Sawa, tukimalizia, what's your parting part?
Parting shot.
Parting.
Nimefika kama nimechelewa lakini mniwie radhi.
Nashukuru Mungu.
Nashukuru tu Mungu nimefika angalau. Kuliko ningekosa. Mambo ni mengi wakati mwingine. Kwanza ilikuwa weekend, nilikuwa naenda zangu kule Naivasha, nikafika huko nikakumbuka, ai, yes, inabidi nifike kazi kule Kishazi. Inabidi tena nimepiga kona nikarudi. Lakini asante sana watazamaji kila siku kwa kutufuatilia.
Na wacha nisome hizo ambao comment section. Naona comment section leo zimejaa sana, mbona tujaangalia mapema? Wanaambia unda kamera haionekani. Sijui
Director,
technology, mambo pia Joseph Bira anasema nangoja game ya ilikuwa on Wednesday saa 4 usiku Manchester United na Television FC.
Hiyo ni uchokozi, uchokozi.
Huyu mchokozi sana James Obiero mchokozi. Tena anasema hivi, huyu jamaa anaweza miteti sauti yenu pia. Anazungumzia yule Professor Obula ambaye anamiteti Oburu Odinga. Pia anasema samahani, simu yangu ilianguka kwa maji, wiki ijayo nitakuwa nanyi.
Very careless man.
Apology accepted, James Obiero. Ametuma update pia, amesema Sofapaka wanaendelea na Nairobi United ambapo hivi sasa wako bao 1-0. Bandari FC Mara Sugar bado wako 0-0, FC Bomet Bidco United bado 0-0. Pia akaendelea kusema huyu shabiki shakiki huyu. Amesema Liverpool dakika ya 7 walipigwa na Galatasaray 1-0 kisha wakakaza. Tena anasema Prince Oscah Mwalimu amevaa jezi ya Real Madrid kwa nini? Naona hiyo ni nusu kwa Chelsea. Nakubaliana na James Obiero.
Sijui Luke Simona na tuhusiani lolote na Real.
Sisi wote tumevaa blue.
Leo ndio mmekopi blue.
Tumevaa blue.
Ni Real imekopi blue.
Tulikopa World Champions. Nimefika, wacha nitume rambirambi za Kishazi kumpoteza aliyekuwa kocha wa Harambee Stars Engin Firat. Kutuwai mapema Chelsea leo tuna win na kile Renato alifanyia ball boy ijanipendeza hata kama aliomba msamaha. Pedro Neto
Alimsukuma kitu ambacho kifurahisha.
niliona ni mwisho wa mpira.
Kishaisha kule hakufurahisha.
Hapo ataadhibiwa.
Unajua ukikuwa na hasira usioneshe.
Ataadhibiwa pale.
Tunaona kwanza ameshaadhibiwa dhidi ya Arsenal alipopata kadi nyekundu.
Lakini
Alirusha maneno sasa aliadhibiwa hata cheza game ya leo.
ina maana hii Chelsea discipline iko chini, ukiangalia pia kadi nyekundu mmepata.
Sio discipline. Wachezaji wenyewe wako na hasira mingi. Watoto wadogo wanatoa pia hasira.
Mbona watu wanalalamikia your network is poor?
Hiyo watashughulikia.
Director, ambia watu wa Rongo University imepigwa na Alupe.
Alupe University imepiga.
Alupe University imejipiga.
Na nilijua tu.
Jamani, mnasafiri kwenda kwenyewe kupigwa.
Alupe iko, lakini tutajikaza mechi ijayo.
Sijapenda. Emily Onyango anasema check on your network. Oh. Lazima Shairi pia anasema nafuatilia nikiwa Masidi Rongo, nikiwa Kuseo John. Kuseo ni wapi? Huyu jamaa
Nikiwa na Kuseyo John.
nikiwa na Nikiwa na Kuseo John.
Kuseyo John. Ndio.
Nilikuwa nadhani ni mahali. Ni sawa. Vyema sana. Tukimalizia, kumbuka mimi ni mwasi wako Prince Oscah Mwalimu. Nifuate kwa mtandao zote. Nakumbuka hapa ni boma la spoti na ni Sports Arena ambayo ni show ambayo ni kubwa sana huku Rongo na Migori County. Ni kwa mwenzangu hapa, sijui atatamalizia vipi.
Siku zote bwana, anajulikana kama Masizo Junior. Unajua mahali pa kunipata kila siku ya Ijumaa, Mzuka Friday, na tunapiga moja kali sana na kijana Humphrey. Ambaye pia jana tuko naye. Sasa ni kama yuko sawa sawa. Lakini natumai wiki ijayo tutakuwa wote.
Na hata tutakuwa na James Obiero. Ni sawa.
Siku zote najulikana kama Masizo Junior, na nakwambianga nakuthamini kwa sababu naona nithamini, na nakupenda sana kwa kuzidi kufuatilia Kishazi TV kila mahali.
Naam.
Bye bye for now until next week inshallah.